Mbali. Wanaita kozimeni. Mtu ana mke na watoto, kazi yake kuchungulia vyooni tu. Si kama ndo anakwenda anachungulia kwenye lelindi, hapana, anajua haya maji anakoga mwanamke, haya maji anakoga mwanamme. Mtaalamu kweli kweli kwa mambo yake anayoyataka. Wangapi mwanapiga kelele wake za watu washachunguliwa na mafisadi kama hawa. Mtu anatafuta kistuli hasa anaranda nacho hivi, akiulizwa anakipeleka kwa fundi, kumbe anadoya. Au mwingine kuranda na dumu, maji shida mtaa huu, kumbe yeye kazi yake kuweka dumu akachungulia watu madirishani. Ndio kazi zao hizo. Mitaani humo mna mambo humo. Je, mtaa kama huu utakalika vipi salama? Shari kama hizi za mtaa, watu kama hawa. Halafu utasikia kuna sungusungu. Hawakamati watu kama hawa hata siku moja. Sijui kuna polisi jamii, lakini hawa wapiga bodi hawakamatwi. Kwa nini? Mbali ya hao anga tena sijakwambia. Hawa wapiga bodi peke yake wanakondesha. Mtu akikaa hivi yuko chooni, ana wasiwasi, yuko chooni. Sasa anataka ajimwage vitu vyake angalau vitoke, hapati kutoa kwa wasiwasi wa shari ya mpiga bodi. Na mpaka watu wanapata yakini hasa kwamba hapa mtaani pana watu wabaya wanapenda kuchungulia. Kuchungulia mitaani hivi hivi hawajatosheka. Maana hao hata mtu asije akainama hivi na nguo fupi tayari wao wanainama hivi. Wanaanguka chini utafikiri mafundi gereji. Macho yao yanaanguka chini hivi utafikiri fundi gereji. Anampekua mtu mpaka amjue kavaa nguo gani. Hawa watu wana aibu mbaya sana. Wana matatizo haya. Tena wala sio kwamba anachungulia mitaani tu, mpaka mkewe. Aibu iliyokuwepo mpaka mkewe mtu. Si ndo anamuona kikawaida? Hii kikawaida haijamtosha, yeye hupenda awe hamuoni yeye, yeye anamuona. Ndo raha ya mpiga bodi. Raha ya mpiga bodi yani akuone wewe, wewe usimuone. Maana imekuwa kama mwanga. Mwanga akuone yeye tu, wewe usimuone. Ndo anaona raha. Ukimuona wewe, yeye utamuona anafedheheka.